Nitoe rai kupitia elimu hii tunayoitoa barabarani kwa madereva, niwaeleze wazi kabisa kwamba wafate sheria, wafate sheria. Tayari operesheni yetu ya nyakua nyakua iko barabarani katika mikoa yote, iko barabarani. Na niseme tu kwamba kwa dereva ambaye hatafata sheria hatabaki salama. Nyakua nyakua hii haitamwacha salama. Hatuwezi kukubali kuona Watanzania wanaendelea kufa na kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Hili swala tunapambana nalo kwa nguvu kubwa, na nalisema hili madereva wasikie, hatutakuwa na bembeleza aina yoyote kwa dereva ambaye hatafuata sheria. Tutamkamata, tutamweka mahabusu wakati tunamwandalia utaratibu mzuri wa kumpeleka mahakamani, na tukishamtoa huko mahakamani tutafungia leseni. Natoa angalizo, dereva, kama unataka kufanya kosa barabarani, hebu jiulize mara mbili mbili, hata mara tatu tatu au mara nne nne, lakini ujue utakachokutana nacho hutakaa usahau, utarudi barabarani, tutafungia hiyo leseni yako. Nyakua nyakua inabandika, kwa hiyo inakuwa bandika bandua, unanielewa? Yaani nalieleza hili vizuri sana muelewe, na nazungumza na nyinyi na madereva wote nchini. Bandika bandua, unanielewa? Yaani ndio ufuatiliaji huo utakapofanyika, unanielewa? Nyakua nyakua hivi, bandika bandua, bandika bandua, huo ndio ufuatiliaji utakapokuwa. Na Jumatatu nakutana na wakuu wote wa usalama barabarani. Ulishawahi kuonana? Lakini taarifa zako ninazo, nimejuaje? Badilika. Sasa hivi madereva tunawafuatilia, tunawajua, kuna taarifa za kiintelijensia tunazo. Wewe ni mmoja wao. Kwa hiyo tutakunyakua mmoja mmoja, tutanyakua mmoja mmoja, tutawatoa barabarani. Kwani ukiendesha vizuri kuwafikisha Watanzania, ukapata mshahara, ukaishi na watoto wako na familia yako, kuna matatizo gani? Sasa unakimbiza ukiwaangusha Watanzania alafu huku wewe. Sitaki mchezo barabarani. Badilika. Tutanyakua mmoja mmoja, na nimeshasema hii nyakua nyakua haitawaacha salama, na mmoja wapo ni wewe. Badilika. Mmoja wapo ya madereva ni huyu.
Afande, hatari zaidi, unakuta wanakuja kuanza kuosha kioo, wanatandika nguo chini, wanalala chini.
Ndio ubingwa.
Dereva anakuja akiwa na spidi kali sana. Mimi nasema tu jaribu kuwa balozi wa barabarani, badilika.
Ndio ubingwa unaomwambia kwamba ndio ubingwa huo.
Na hiyo Mwanyiru hiyo.
Nitakuondoa barabarani, nitakuondoa barabarani muda si mrefu. Tayari nakusanya taarifa zako. Na sio kukuondoa barabarani, tutakupeleka mahakamani. Tuwezi kukubali. Unajifanya bingwa, unaleta mbwembwe barabarani, unaangusha Watanzania, Watanzania wanakufa. Umebeba abiria ngapi hapo? 52. Sasa unafikiri ni mchezo? Maisha yao yako mikononi mwako. Unaelewa? Nina kumbukumbu zako. Upo kwenye kilengeo. Badilika. Fuata sheria. Taki ajali, nataka watu wasafirishe wapate maendeleo. Masuala ya ajali hatutaki, hatutaki, hatutaki kabisa. Unaelewa? Mimi nimemaliza. Hebu twende. Nyakua nyakua kwa kishindo. Hebu twende wote. Nyakua nyakua kwa kishindo. Twende tena. Nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva asiyefuata sheria, nyakua nyakua kwa kishindo. Dereva mlevi, nyakua nyakua kwa kishindo. Anayeovertake ovyo, nyakua nyakua kwa kishindo. Asiyesimama kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, nyakua nyakua kwa kishindo. Ufuatiliaji, nyakua nyakua kwa kishindo. Ufuatiliaji, ndio ufuatiliaji. Hili sina mchezo nalo. Na nikizungumza na nyinyi, nazungumza na madereva nchi nzima. Hili sina mchezo nalo. Usichezee maisha ya Watanzania.